Beki wa Mtibwa Sugar Abdi Banda ameomba radhi wadau wa soka nchini Tanzania kufuatia kauli aliyoitoa dhidi ya wachezaji wa Simba. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe. Karibu na tufahamishane kile ambacho kimejiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa. Tunaambiwa Abdi Banda aomba radhi, na ni kwamba beki wa Mtibwa Sugar Abdi Banda ameomba radhi wadau wa soka nchini Tanzania kufuatia kauli aliyoitoa dhidi ya wachezaji wa Simba. Banda alitoa kauli hiyo ya kuwakejeli wachezaji wa Simba baada ya mchezo wa ligi kuu uliopigwa Manungu Complex Jumamosi ya Januari 22 na timu hizo kwenda sare ya bila kufungana. Beki huyo ambaye amewahi kucheza soka Afrika Kusini kabla ya kurejea nchini msimu huu wa 2021-22 ameomba radhi kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Na haya ni yale ambayo aliweza kuyaandika. Anasema, tuanze wiki mpya, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Huenda niliwaudhi au kuwakera wengi, kila mmoja kwa nafasi yake, naomba mnisamehe sana. Kwenye mpira au kwenye mchezo wowote kuna maneno ya kejeli na dharau kwa wapinzani wako au hata mchezaji mwenzako, lakini haimaanishi kuna uhasama kama wengi walivyopokea maneno yangu. Michezo ni furaha na ajira, basi tusichukulie kila kitu personal, yani serious sana. Naomba mnisamehe sana, maana kila mtu ana upokeaji wake na tafsiri yake. Sikuwa na lengo la kumbagua Henock Inonga au wachezaji wengine wa Simba Sport Club. Tusahau yalopita, tupo kwa ajili ya kujenga na kutangaza mpira wetu na sio chuki wala ubaguzi wowote, hasa kwa wachezaji wanaokuja kucheza hapa kwetu. Haya ndo maneno ambayo ameandika Abdi Banda, mchezaji ama beki wa Mtibwa Sugar. Kumbe lakini pia awali alishawahi kucheza soka la Afrika ya Kusini. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambao umekaa na sisi. Niseme sina la ziada. Subscribe, like, pia share, comment, tupate mchango wako. Tukutane tena kwa saa mwingine. Bye bye.